Leo nimekuletea hasara za kutumia VPN. Katika video iliyopita nilitoa faida zake. Kama bado hujatazama video ya faida zake, ingia kwenye description hapo utakuta link. Songa nami kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hasara namba 1, VPN nyingi huharibu betri ya simu. Kwa mfano, kuna baadhi ya VPN pale unapokuwa umeconnect simu inakuwa na moto mwingi sana. Ule moto mwingi sana unapelekea simu hiyo inaisha chaji haraka. Hasara namba 2, wamiliki wa VPN wanaweza kumonita kifaa chako mpaka network. Unaweza ukajiona kwamba upo salama sana, lakini kumbe haupo salama, kwa sababu kuna baadhi ya VPN unaweza ukatumia ambazo zinamilikiwa na wale wahalifu au hackers, wakawa wametengeneza VPN kwa ajili ya kuweza kuiba taarifa za watu, kuweza kuzitumia kinyume na sheria. Sasa unashangaa umejiingiza katika hiyo VPN miongoni mwa VPN ambazo zinatumiwa na hackers. Kwa hiyo itakuwa hatari sana kwako. Tena hasa hasa zile VPN ambazo zinakuwa za bure. Hii inakuwa tatizo kubwa sana. Hii ni mojawapo ya hasara ya kutumia VPN. Kwa hiyo inabidi uwe makini pale unapokuwa unatumia VPN. Hasara namba 3, data zako muhimu zinaweza kuvuja. Kama nilivyozungumzia katika pointi ya pili, hasara namba 2, wamiliki wa VPN wanaweza kumonita kifaa chako. Pale ule uwezo wa kumonita kifaa chako unawasaidia kuweza kurekodi data zako zote na kuziuza katika makampuni. Hii ni mojawapo ya hasara kubwa ya kutumia VPN. Hasara namba 4, baadhi ya VPN zinaweza kupunguza spidi ya internet. Katika video iliyopita ya faida nilizungumzia faida mojawapo, VPN inaweza ikaongeza spidi ya internet, lakini katika hasara pia VPN inaweza ikawapunguza spidi ya internet. Hii ni kwa sababu kulingana na setting ya VPN au service ya VPN unayotumia, hivyo kupelekea spidi ya internet kuwa chini sana. Hasara namba 5, VPN inakula sana bando. Katika video iliyopita, faida mojawapo ya VPN ni kuongeza kasi ya internet. Mtu anaweza kaika bando kwenye simu yake, lakini internet ipo chini, atatumia VPN kuongeza kasi ya internet, lakini matokeo yake bando zake zitakuwa zinaliwa sana, kwa sababu VPN zinakula sana bando. Kwa hiyo matumizi yake ya bando yatakuwa makubwa sana. Hizo ndo hasara 5 za kutumia VPN. Kuna hasara nyingi sana. Kama kuna hasara ambayo sijaiweka hapo, angusha kwenye comment. Na pia kulike video hii ni kazi rahisi sana kuliko kushare. Wewe ubonyeza tu like hapo, kama unashindwa kushare unabonyeza like. Ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo nitashangaa sana kama utashindwa kubonyeza like. Na pia kama hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kusonga nami.